Aya, kuhusu swala la ving'ora liliulizwa pia na mtu mmoja hapa, na ving'ora tumekuja kuangalia vingi vinaletwa na huu wingi wa majeshi, na ndio maana tumeanza kwanza na kupunguza yale majeshi, watu wasivae manyota bila sababu, na waende tu kwa utaratibu wa kawaida. Na mambo mengi haya sasa yatajadiliwa kwenye utaratibu wa utekelezaji kama alivyoeleza Mr. Omar Issa hapo. Huko ndiko tutakutana sasa na hawa watendaji, tuwaulize na tuwaambie hii hapana, hii hapana. Alafu tukitoka hapo tunakubaliana kwenda kutekeleza yale ambayo tumekubaliana, na of course hiyo utekelezaji huu utakuwa unasimamiwa na Chief Secretary, na tuna uhakika mambo yatabadilika tu. Asanteni sana.
Labda nikitilia mkazo kwenye hii ya ving'ora pia, sheria ya usalama barabarani imetoa watu wanaoweza kutumia ving'ora, zimamoto, ambulance na baadhi ya viongozi wakuu wanakuwa facilitated na polisi. Hao ndio walio wenye haki ya kutumia hizo nani, lakini wengine ni wavunjifu wa sheria. Sasa jambo moja liliulizwa ni kuhusu kutumia namba moja ya utambulisho. Katika mataifa mengi yaliyoendelea mtu anakuwa na namba moja. Ukizaliwa unapewa namba mpaka unapokufa namba yako ni hiyo hiyo. Lakini kwenye mataifa kama ya kwetu haya bado ukizaliwa una namba nyingine, cheti cha kuzaliwa kingine, unasoma primary huko unapewa namba nyingine, ukienda vyuo vikuu unasoma namba nyingine, ukilipa mapato una namba nyingine, ukienda kwenye ajira una namba nyingine. Kwa hivi ukiwa na namba moja inakutrace wewe tangu unapozaliwa mpaka unapokufa, ambayo inakuwa inasaidia pia kwenye usalama wa taifa, kwenye everything, kwenye jukumu, ulipaji wa kodi na nini. Ndio maana namba moja, ukiwa na namba moja ndio identity yako. Jina unaweza kubadilisha, lakini namba haibadiliki. Ina social security number inabaki hiyo hiyo kama identity yako katika mambo yote ambayo unayofanya, na inasaidia sana katika kuboresha usalama wa nchi, lakini pia kuleta maendeleo na kupunguza mambo mengine mengi. Swala la kikokotoo cha polisi amelizungumzia kuhusu umri, lakini pia hao polisi wana posho nyingi sana. Akiwa anafanya kazi anakuwa na posho nyingi ambazo haziingizwi kwenye